Wananchi ambao bahati nzuri mmekuja, nadhani mnaweza mkaona hapa tuliposimama ndio lilokuwa daraja. Yaani hili ndio daraja, sio lilikuwa ndio daraja lilokuwa linatumika mpaka sasa hivi. Lakini leo tunahamia pale. Yaani unaona kama tunahamia mlimani. Ule mlima ule, lakini ni daraja lile. Ninataka kusema nini? Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kama alivyosema manager, hizi changamoto hazikuwa kati ya Mwabomba na watu wa huku Masumbwe, zilikuwa nchi karibu nzima, maeneo mbalimbali, na nyinyi mkiwemo. Hakuna jambo ambalo serikali inapata changamoto inaposikia watu wamekufa kwa sababu ya miundombinu, kwa sababu ya madaraja, kwa sababu ya maji. Sasa tumeshuhudia kwamba mwenyekiti wa kijiji anasema watu wengi wamekufa kwa sababu walikuwa wanatumia mitumbwi na ni mitumbwi ya kienyeji. Na bahati mbaya hapa mlipo ni kwamba sio lazima mvua inyeshe hapa ili ujue kwamba sio nikavuka. Unaweza kuwa upo katikati, maji yanakuja alikotoka huku yanakuja yanakusomba bila wewe kujiandaa. Kwa hiyo moja ni kwamba changamoto ilikuwepo tangu enzi hizo, tuseme tangu nchi imekuwepo. Lakini katika kipindi hiki cha awamu ya sita changamoto hiyo nadhani wananchi, maji yatapanda pale?
Hayawezi akapanda.
Eh?
Hayawezi.
Tunahitaji tena mtumbwi?
Hamna.
Sasa Mama Samia amekataa kwamba hawa wananchi hawezi kuendelea kutumia mitumbwi na hawawezi kuendelea kuhatarisha maisha. Kuanzia sasa tunaamini daraja hili linakwenda kukamilika kama tulivyosema, na tunachoweza kusema ni kuambia tu kwamba serikali hii iliamua kuhakikisha maeneo yote ambayo maji yanaua watu kwa sababu ya mafuriko na hasa kwenye miundombinu ya barabara, barabara zinajengwa nchi nzima. Na wananchi niwaambie, kazi hizi kubwa ambazo zimefanyika nyingi zimefanyika na wakandarasi wazawa, na huyu pia ni mkandarasi mzawa. Kwa hiyo zamani ilikuwa kazi kama hizi unasema hivi ni mzungu gani amejenga? Sasa hivi ni wakwetu tu, wana uwezo wa kujenga madaraja kama haya na hata makubwa zaidi. Lakini pia ni Mama Samia anasema tuwape kazi nyingi wazawa, kwa sababu kwanza tunawapa uzoefu, lakini tunawajenga zaidi na tunawahamisha uchumi, lakini pia tunajua hawa wanaajiri watu wote ambao pia ni Watanzania. Kwa hiyo bado tunaendelea kukuza uchumi na hakika kuna watu wamefaidika kwa njia moja ama nyingine kwa sababu ya uwepo wa mradi huu.
Mradi huu una sehemu mbili za utekelezaji. Sehemu ya kwanza ni Lugunga na sehemu ya pili ni hapa Mwabomba. Utekelezaji wa miradi hii unafuatia mvua zilizonyesha mwaka 2023 na 24 zilizoleta mafuriko ambazo zilikuwa ni mvua za El Nino. Kufuatia zile mvua kunyesha, maeneo mengi ya barabara zetu yaliathirika. Miongoni mwa barabara zilizoathirika ni barabara hii ya kutoka Kashero hadi hapa Mwabomba, ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilitafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyopata madhara yanarudishwa katika hali yake ya kawaida. Kwenye eneo hili mkandarasi alitafutwa ambaye anaitwa Josam Company Limited kutoka Kahama kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, na msimamizi anayesimamia mradi huu ni kampuni ya usimamizi wa miradi kutoka TANROADS, yani TECU. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 2.9 na utekelezaji mpaka sasa hivi umefikia asilimia 90. Kazi zinazoendelea kufanyika hapa ni kujenga karavati yenye midomo 15 ambayo kama inavyoonekana nyuma yangu yenye midomo 15. Karavati hii ina upana wa mita 4 kwa mita 3 yenye midomo 15 na ina urefu wa mita 67. Lakini kuna karavati nyingine tena ya pili ina midomo mitatu yenyewe ina urefu wa mita 4, ina upana wa mita 4 kwa mita 2.5 kimo chake. Tunategemea kwamba karavati hizi zilizojengwa zitasaidia sana kuondoa mafuriko ambayo yalikuwa yakitokea hapa na kukata mawasiliano kati ya wananchi wa Mwabomba na wananchi wa maeneo ya Masumbwe. Na historia hapa inaonyesha kwamba wakati wa mafuriko wananchi walikuwa wanavuka hapa kwa kutumia mitumbwi. Sasa hili tatizo tumeenda kuliondoa na barabara hii inategemea kukamilika tarehe 31 mwezi Januari. Kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi anatakiwa akabidhi kazi na kazi inaendelea vizuri. Tunaendelea kumsubiria mkandarasi kuhakikisha kwamba ndani ya muda uliopangwa wa mkataba anakamilisha zile kazi kubwa na tunafungua barabara inaendelea kupitika.